Tunaingia mlango aljanais, mlango wa mazishi. Aljanais anasema adabu sunna, taratibu za sunna ya Mtume fil maradhi wa tibi. Anaanzia kuhusiana na maradhi na tiba. Ye haingii moja kwa moja na kufundisha kuzika mpaka unazikwa, manake uliumwa bila shaka, ndo aghlabia iko hivyo. Naweza kuona kwamba mtu ataumwa ndo atakufa, na ikitokezea kafa hajaumwa inakuwa kichekesho, kichekesho inakuwa ajabu, watu kaumwa, kuonyesha kwamba kumbe mtu afe mpaka aumwe. Ndio maana shekhe yeye hapa katika mlango huu ataanza na maradhi na tiba, alafu ndio atakuja kumfungua mtu wa mziki. Adabu sunna, taratibu za sunna ya Mtume fil maradhi wa tibbi, katika magonjwa na tiba yake. Almarad, anaanza na maradhi. Jaat alahadithu, zimekuja hadithi nyingi, musarraha, zimekuja kuweka wazi bi anna almaradha, ya kwamba maradhi yakimpata mtu yukaffiru sayiati, yanakuja kufuta makosa uliyofanya. Unapoumwa basi Allah anakufutia, lakini kwa masharti iwe hukukufuru katika yale maradhi. Kwa hiyo ukilijua hili hautachukia maradhi, kuumwa. Lakini ikiwa kweli waipenda akhira na waogopa moto, kwamba ukijua da, kumbe hapa nafutiwa makosa, basi hutochukia maradhi. Na wala si maana yake kwamba hutochukia maradhi maana yake utakuwa hujitibu kwa sababu uendelee kuumwa ili ufutiwe. Tumeamrishwa tujitibu, ila ujue kwamba yanafuta nini? Sayiati, makosa. Wayamhu dhunub, na inafuta madhambi. Nadhkuru ba'dhuha, tutazitaja baadhi tu hizo hadithi, fima yali, katika haya yafuatayo. Hadithi ya kwanza, rawal Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume amesema, man yuridillahu bihi khaira, yoyote ambaye Allah ampendelea kheri, man, yoyote ambaye yuridillahu, ambayo anamtakia Allah bihi, mtu huyo khaira, Allah amtakia kheri, yusib minhu, humpa mitihani mtu huyo. Kijiona wewe miti useme kwani mie tu? Allah akupenda, ndio maana anakupiga ile mitihani mitihani kwa ajili ya kufutiwa nini? Madhambi. Hataki wewe uende kule na dhambi, hataki akakuadhibu, ndio maana akufutia kwa kukupa ile mitihani mitihani mbalimbali. Hiyo moja. Pili, waruya anhu warawaya anhu, imepokewa vile vile kutoka kwake vile vile, nani huyo? Abu Huraira na Muslim, Bukhari na Muslim, annahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, ma yusibu almuslim, hafikwi muislamu, min nasabi, na shida yoyote, wala wasabi, wala maradhi, wala hami, wala msononeko wowote, wala huzni, wala huzuni, wala adha, wala maudhi yoyote yale, hata shauka, hata mwiba yushakuha, ambayo mtu utakuwa umemchoma, illa isipokuwa kafara Allahu biha, anafuta Allah kwa tendo hilo, min khatayahu, anamfutia baadhi ya makosa yake madogo madogo, sio makubwa. Midhambi mikubwa haifutiki kwa kuchomwa na mwiba, yafutika kwa taubatun nasuha. Senda kuja kujipitisha mibani cha Mungu kusema nafuta madhambi. Ma yusibu muslim, hafikwi muislam lakini min nasabi, na shida yoyote muislam, wala wasabi, wala maradhi, wala hammi, wala msononeko, wala huzni, wala huzuni, wala adha, hata maudhi, hata shauka, hata mwiba, yushakuha, utakaomchoma, illa isipokuwa kafara Allahu biha, anafuta Allah kwa tendo hilo, min khata, au kwa mtihani huo anamfutia makosa yake. Tatu, Rawal Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari an Ibn Mas'ud, kutoka Abdullah bin Mas'ud kala amesema, dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, niliingia kwa Mtume rehma na amani yake, wa huwa yu'aku, akiwa anaumwa. Wa hiya yu'aku, akiwa anaumwa. Fakultu, nikamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, innaka, hakika wewe, tu'aku wa'akan shadida, waumwa maumivu makali yaonyeshe. Qala, Mtume akamwambia, ajal, ndiyo, inni, mimi mwenzenu, auiku, naumwa, kama yuaku rajulani minkum, kama wanavyoumwa watu wawili. Yani homa za watu wawili uzichanganye, ndio Mtume akiumwa au hivyo. Tuko pamoja eh? Sasa wewe jua unavyoumwa, walalamika, wawaita watu wote, wamuita mama, babu, bibi, mama, Mtume siupo eh? Ye huumwa homa mara mbili, akiumwa yeye basi kama za watu wawili, kwa sababu ya daraja yake. Kuna hadithi Mtume kasema kwamba Allah anawapa watu mitihani kwa mujibu wa imani zao. Ukiwa na imani kubwa shekhe, basi balaa inakuwa, mitihani inakuwa mikubwa. Na ndio Mtume akasema ashaddu nasu balaan al-anbiya, watu waliozidi mitihani mizito ni manabii, lakini nyewe mwakimbilia kwao kama kwamba wako salama, kumbe wana mitihani mizito. Thumma al-amthal, kisha wanaofuata chini yake masahaba, au sio? Kile ikija chini baada ya masahaba anakuja matabiina, matabi. Sie tuko huku mkiani, yani mitihani yetu miduchu duchu, lakini waona wewe dunia nzima imekunamia wewe. Ya kiumwa anaumwa homa za watu wawili. Shadida qala ajal inni u'aku, mimi naumwa kama yu'aku rajulani minkum, kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Qultu, nikamwambia dhalika, hiyo anna laka, inaonyesha kwamba unapata wewe ajraini, ujira mara mbili. Qala, akasema ajal, ndiyo, dhalika kadhalika, hivyo ndivyo ilivyo. Ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu adha, atakayepatwa na maudhi shaukati hata ya mwiba, fama faukaha, na chini zaidi ya mwiba, illa isipokuwa kafara Allahu dhalika, ana kafara Allahu biha, ndio anafuta Allah kwa jambo hilo sayiati, makosa yake. Kama tahutu shajaratu warakaha, kama unavodondosha mti majani yake. Si tukiambiwa kwenda hija, kuna miti tu ambayo enda hija Kuna miti saa nyingine unakuta imedondosha majani kabisa, mingine inakuwa haina hata majani, wenyewe wanasema inafanya diet kipindi kile. Kwa hiyo kama mti unavodondosha majani ndivyo mtu anavopukutushiwa makosa yake na madhambi yake, lakini awe hakukufuru kwenye mitihani jamani eh? Usianze kujihesabia tu nishafuta mengi. Ulisemaje? Nne, waruwiya an Abi Huraira, imepokelewa kutoka Abu Huraira kala, naye amesema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema mathalul mu'mini, mfano wa muislamu muumini, kamathalil khamata minazar'i, ni kama mfano khamata minazar'i, wa mti wenye kunyumburuka. Khamata minazar'i, mti wenye kunyumburuka. Mie kule kwetu nilikuwa na ujua mbura, wewe ujua upi unaonyumburuka? Wengine hawajui, wakaa mjini hawajaendapo mashamba, hawajui hata miti. Mbura unanyumburuka. Nakumbuka siku moja tulienda sehemu ikatokezea tofauti hivi, basi kuna jamaa mmoja kule kwetu alikuwa miango miana nguvu hatari katika ile kutaka kufanya vurugu, kupigana kati ya sisi na wao wengine. Basi alikwenda kwenye mbura akataka kukata bonge la rungu, alilirukia juu, maana akaja nalo chini, likamchukua juu, likimrudisha, alishindwa kukata. Lakini jingine ukikamata si linakwanyuka tu. Kwa hiyo muumini mfano wake sawasawa na mti unaonyumburuka. Si lazima mbura we utafute wa kwenu. Maana nikisema mbura wengine hata mbura we hujui. Mti ambao unanyumburuka, ukiupinda hivi haukatiki, unakubali kupinda hata mbungo na mwingineo. Ndio mfano wa muumini. Tuko pamoja? Yaani mti huo min haithu atatha rihu, popote utakapotokea upepo kuupiga huo, kafaataha, mti huo unaweza kuhimili upepo.
Utapigwa na upepo kama untoka kaskazi, utakwenda we utainama na ufike chini, utarudi uhalafu. Yani ile mitihani ile ambayo unapata haukatiki. Tupo eh? Kwa hiyo mfano wa muumini ndio yuko, manake yeye afikwe na tatizo lolote yeye halimtoi kwenye nini? Kwenye mstari ambao yuko kwenye imani yake kubwa. Atakwenda hivi, kama kuna majani mabovu yataanguka, atarudi huko salama. Ndio maana ile mitihani muumini yeye haimkufurishi. Tofahamiana? Sasa fikiri mgomba huo ndio mfano wa muumini. Anasema lakini fa idha atadalat, ukisimama huo ndio takafa bil bala. Tupo eh? Umeshaondoka na mitihani yote uliyokuwa nayo, kama kulikuwa kuna majani mabovu yashakauka yote, ile imebalaa balaa, takafa, ameshajikinga ya yote. Lakini walfajir, mfano wa mtu muovu, kal urzati samma, ni sawasawa na mti mkavu au mpunga, unaweza ukasema mti mkavu au mpunga mkavu, mu'tadila, umesimama. Uje upepo sasa huo, hata yaksimuha Allah insha huo, mpaka anakuja kuuangamiza Allah akitaka. Manake mti huo ukija upepo unafanyaje? Katika tu huo. Kwa kuonyesha kwamba mtu muovu au kafiri, yeye mitihani yakija kwake hayafuti madhambi, inakuja kumkufurisha zaidi. Kija tatizo kwake ni kuangamia tu, maana ndo atazidi kukufuru. Wadhini ma
Naomba tena maana walfaji kuanzia hapo.
walfajiru, yani na mfano wa mtu muovu, yeye kal arzati, ni sawasawa na mti samaa mkavu, mu'tadila, ambao umesimama. Tuko pamoja? Mti mkavu umefanyaje? Umesimama. Hata yaksimaha Allah, huu mpaka Allah huuangamiza idha shaa, atapotaka, kwa sababu akija leta upepo huu anauangamiza, maana hauhimili vishindo, mti mkavu utakatika. Huo ndio mfano wa mtu muovu, yeye akipata mitihani ndio kukufuru, ndio kuingia motoni kwake. Hii yote inaonyesha kwamba Muislamu anapopata tatizo lolote lile, basi kwake linakuja kumsafishia kitu. Asabru inda almarad. Sasa subra, uvumilivu kwenye magonjwa. Muislamu anakuwa anatakiwa awe na uvumilivu katika magonjwa. Anasema ala almaridhi, ni wajibu wa mgonjwa an yasbira, avumilie ala ma yanzilu ala bihi, kwenye kile ambacho kitashuka kwake, minadhurri, katika maradhi au katika tatizo. Vumilia, pata maradhi fulani, vumilia. Fama u'tiya alabdu, kwa sababu hapewi mja ataan, chochote alichopewa, khaira, au nasema fama u'tiya alabdu, hajawahi kupewa mja ataa, kitu khaira, kilichokuwa bora, wa ausaa lahu, na kilichokuwa kipana zaidi chenye wasaa mzuri zaidi, mina sabri, kuliko subra, uvumilivu. Yani mtu na apewe mapesa na apewe alichopewa, lakini kitu kipawa kizuri ni mtu kupewa nini? Subra. Rawa Muslim, amepokea Muslim an Suhaibi, kutoka Suhaibi bin Sanani, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume kasema, ajaban li amri almu'min, anasema yanashangaza mambo ya muumini. Kwa nini? Inna amrahu, kwani hakika mambo yake, kullahu khair, yote muumini mambo yake ni khair tu. Walaisa dhalika, na halipatikani hilo ya kwamba kila jambo kuwa ni kheri, li ahadi, kwa yoyote, illa almu'min, isipokuwa kwa muumini ndio kapewa hiyo nafasi. Muumini yeye, in asabathu sarrau, akifikwa na jambo la kufurahisha, pengine kapewa afya, mambo yanaenda vizuri, shakara, akishukuru, fakana khairan lahu, ni kheri kwake, alipwa.
Wa in asabathu dharra, akipata madhara, pengine maradhi, matatizo, sabara, akivumilia akawa na subra, hakukufuru, fakana khairan lahu, inakuwa kheri kwake, pia analipwa, kwa maana mambo yake yote kheri muumini katika hali hiyo. Pili, rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari an Anas qala, kutoka Anas amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu, nimemsikia Mtume rehma na amani anasema, inna Allah ta'ala qal, hakika Allah mtukufu anasema, na maana hadithi al-Qudusi, idha btulitu abdi, ninapomtahini mja wangu, bihabibataihi, nikamuondoshea vipenzi vyake. Na hapa habibataihi, vipenzi viwili vimetajwa, maulama wanafasiri macho, wengine wakasema mtoto, sawa eh? Sasa we utajua mwenyewe kipi kipenzi zaidi, mtoto na macho, wapenda yapi zaidi? Macho eh? Kuna mmoja aliulizwa macho na habari ladhi, wapenda lipi? Yaani ushauriwe bwana, upewe macho lakini habari isiwepo, au upewe habari lakini macho huna. Jamani, sasa bora nikose macho. Haya, tunakwenda kwa nasema mja idha btulitu abdi napomjaribu mja wangu, bihabibataihi, kumchukulia vipenzi vyake viwili, fasabara, akavumilia, awatuhu, asema nampadilishia, minhuma, kutokana na aljanna, nampa pepo mie. Yuridu, akusudia hapa ainaihi, ndio vipenzi viwili, macho. Jamani, macho mtihani. Umepewa vipenzi vikubwa kweli kweli, kwa unaona shaka mwenzako alikuwa hana macho, hata mke aliye naye yeye hamjui sura, we wako wamjua, tena wamwambia mbona leo hujajipaka wanja? Yeye hata akijipaka wanja haoni, akijipake wanja, akijipamba nini, haya tupo eh? Hata mtoto wake mwenyewe hamuoni, aambiwa tu mwanao huyu. Lakini hata mzazi yeye, yule mzazi wake mwenyewe pia hajawahi kumuonapo. Lakini hata chakula shekhe yeye hakioni kwamba huu nala ubwabwa na uona huu hapa wa pilau au vipi, mpaka aambiwe pilau hiyo au aitesti ndio ajue kumbe pilau. Tupo shehe, mie na wewe wamuona mamaye shekhele, unakwenda pale wamtizama, system zinakuja kwa sababu wamuona shauri lako yeye, ita system sijui zajaje na haoni. Hiyo ndo habibate. Sasa ukinyimwa hicho kitu alafu ukavumilia ukasubiri, pepo tu yako wewe. Rawal Bukhari wa Muslim. Tatu, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim an Ata, kutoka bwana Ata bin Abi Rabahi, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas qala, amesema ala urika mraa, hivi sikuonyeshi mwanamke min ahli aljanna, miongoni mwa wanawake wa peponi, uko duniani yatembea, hutaki nikuonyeshe? Fakultu, anasema nikamwambia, bala, kwa nini bwana, nataka nionyeshe nimuone mwanamke wa peponi hapa duniani. Fakala, akamwambia, hadhihi almara, huyu mwanamke anayepita huyo sauda, huyo mwanamke mweusi, huyo mwanamke wa peponi huyo. Haya kivipi? Akaambia, he, huyo mwanamke atati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa mtume huyo, rehma na amani wake. Fakalati, akamwambia hivi, inni asra'u ya Rasulullah, mimi naanguka na maradhi ya kifafa. Wa inni atakashafu, na ninapoanguka nakashifika, na dunia ndo dunia, si unaijua dunia. Anadondoka njiani, siku nyingine anakupa anaanguka penye wa nini, ndio wanataka ndio washaona TV watizama wao ex. Kwa mpaka mimi nikitembea barabarani ya Rasulullah najisikia aibu, watu washanionaona sana pengine maungo yangu, nakashifika ninapoanguka, pengine napapatika na hivi na hivi. Maradhi hayo.
Kwa hiyo ya Rasul anachokwambia, fad'u Allah ta'ala li, niombee dua mimi kwa Allah mtukufu mimi nipone. Fakala, Mtume akamwambia, inshiiti, kama utataka, sabarti, vumilia hivyo hivyo na gonjwa lako, wala kiljanna, na kuahidi wewe utapata pepo kama utakuwa na subra kweli. Wa inshiiti, lakini ukitaka, daautu Allah, nitamuomba Allah Taala mtukufu, an yuafiki, akuponyeshe, atakupochagua wewe watakalipi. Haka wewe wachagua lipi? Alo, wachagua bwana niponye bwana wewe. Pepo nitatafuta mwenyewe kivyangu vyangu. Yeye kapewa choice mbili, ukitaka endelea kuvumilia na maradhi yako, subiri, kuwa na subra na kuahidi kwenye subra kwenye maradhi unapata pepo. Au ataka nikuombee, sawa na kuombea na Allah atakuponyesha. Chagua. Mama kachaguaje? Fakalat, akasema asbir, nitavumilia, endelee kuanguka hivyo hivyo, asbir, navumilia mie, lakini anataka kuondoka. Thumma qalat, kisha akasema yule mama, inni atakashafu laki Rasulullah, nakashifika hiyo kuanguka, acha nianguke, tavumilia, lakini ile kukashifika sasa nakuwa baadaye nikiamka pale tena watu kuwatizama siwezi, weshanikashifu sana. Atakashafu, nakashifika. Fadu Allah, ninachokuomba muombe Allah Taala mtukufu liku niombe mimi, alla atakashafu, nsikashifike tu basi, achilia ile kwangu nsikashifike. Fadaa laha, Mtume akamuombea dua ya kutokukashifika, si ya kupona. Kwa ikawa sasa aanguka, lakini anapoanguka mwenyewe anaanza kupata hisia, anajua kwamba hayo mambo yatakanijia tupo, mwenyewe akaa chini kabisa, hapapatiki tena, aanguka mwanguko mzuri. Ndio maana akamwambia mwanamke wa peponi yule, Mtume alisema, na yule akachagua pepo, yule asubiri adondoke tu, yule akaingie peponi. Tuko pamoja? Shakwa almarid, kulalamika mgonjwa au kushtaki mgonjwa inafaa. Yaani kwamba wewe waumwa ukenda ukamshtakia mtu kwamba najisikia vibaya, naumwa mie, ili jambo vipi? Anasema yajuzu lilmaridhi, inafaa kwa mgonjwa an yashkuwa, kwenda kulalamika maradhi yake au kushtakia maradhi yake, litabibi, kumlalamikia daktari, tabibu, wasadiki, hata rafiki yake anaweza akamwambia bwana, mimi naumwa bwana, siku hizi siko sawa bwana, nina moja mbili tatu. Inafaa kumlalamikia hata rafiki yake, ma yajiduhu, kile anachokipata au anachokihisi, minal alami, katika maumivu, wal maradhi, na maradhi, ma lam yakun dhalika, madhali haikuwa kulalamika huko, ala sabili tasakhuti, kwa njia ya kukasirika, wa idhari aljaz'i, na kudhihirisha papariko. Tupo madhali wewe wamwambia tu mtu naumwa hivi, lakini hukasiriki ile maradhi, wala si kwamba tena ndio ushachanganyikiwa, si kwa njia ya kuchanganyikiwa, la, basi yafaa. Wakad taqaddama kaulu rasuli, na tayari dalili imeshatangulia kauli ya Mtume sallam pale aliposema inni aw'aku kama yu'aku rajulani minkum, alisema jamani, mimi naumwa kama wanavyoumwa. Ndio analalamika huyo, kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Lakini si yeye Mtume tu, washakata Aisha, hata mama Aisha alishtaki na maradhi, fakalat, akasema lirasulillah, kumwambia Mtume, wa raasahu, naumwa na kichwa leo mie we. Fakala, Mtume akaambia, bal ana Aisha, sio wewe bwana, bali mimi, wa raasahu, ndo kichwa kinaniuma. Na yasemekana ilikuwa ni deko tu la Aisha, Maana kuna wanawake wanaitwa mimradh, ukija ukioa huyo una shida. Wako wengi, lakini kuna mwanamke anaitwa nani? Mimradh. Mimradh, we utatoka nyumba, utatoka pirikani kwako huko ushachoka, wasema nenda zangu pumzika. Ukifika salamu aleikum mke wangu, wa aleikum salam mume wangu, naumwa. Yani we kila time wewe ukinga yeye akwambia mie. Kwa hiyo ile nguvu yako yote wasema shaisha.
Anza kusikitikia ya umwa tena, atakaa hapo shehe, kama kupika utapika wewe, yeye ndo naumwa mume wangu, basi tena ndo fanya mimrad. Sasa sisemi maisha alikuwa mimradhi, yeye alikuwa na deko deko tu kidogo. Nasemekana akaja mtume akadaiwa, akamwambia Rasulullah kichwa. Mtume akasikiliza Aisha, sio wewe. Mtume alitoka mazikoni aumwa na kichwa vibaya, lakini kufika mtume kaanza kujitanguliza Aisha, anamwambia mimi mama ninaumwa leo, mtu Rasulullah aumwa mume wangu wa rasahu. Mtume akamwambia Aisha, wewe huumwi na kichwa bwana, mimi ndo kinaniuma sio wewe. Aisha akasema hujui tu wewe. Akamwambia basi sikiliza, we kama waumwa na kichwa zaidi kuliko mimi, yaonekana waondoka we, kwa sababu mimi maradhi yangu haya naona haya ni safari, na ninakwambia hivi, kama utakufa kabla ya mimi na kukosha mwenyewe. Akamwambia Aisha, poa mie. Kumbe ndo ulivyo, ataka ukakae na wake zako binzima. Maana anamwambia mimi kichwa hichi Aisha naondoka, na kweli kichwa kile mtume ilikuwa ndo safari tena ile. Sasa kama wewe waumwa zaidi kuliko mimi, wafa mke wako kabla ya mimi, na nakwambia ukifa we kabla na kuosha mwenyewe. Kaambia utaosha wengine, mimi si bado. Hii yote kuonyesha kwamba yafaa mtu kuumwa kumwambia mtu kwamba jamani, vipi naumwa. Wakala Abdullah bin Zubairi, na alisema Abdullah bin Zubairi li Asma, kumwambia mama Asma, wa hiya wajia, huyo mama wakati alikuwa anaumwa, akamuuliza kaifa tajidinika watajiniki, wajisikia vipi? Kala, akasema waja, naumwa. Kajibu naumwa. Kwa hiyo inafaa kusema naumwa. Wayambaghi, na inatakikana an yahmuda almarid, an yahmida almaridhu rabbahu, amhimidi mgonjwa Mola wake. Wakati unaumwa umuhimidi sana Mola wako, kabla dhikri ma bihi, kabla hujataja ulicho nacho. Sema kwa kabla hujasema naumwa, kwanza mdhukuru Allah, muhimidi. Qala Ibn Mas'udi, anasema Ibn Mas'udi, idha kana shukru kabla shakwa, ikiwa mtu ataanza shukurani kabla ya kuleta malalamiko, falaisa bishaki, huyu anakuwa si mlalamishi, haitwi mlalamishi mwenye kushtaki shtaki. Washakwa ila Allahi mashrua, na kulalamika kwa Allah ni sheria. Kala Yaqub, kasema Yaqub, wa innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Kumlalamikia Allah inafaa sana eh? Huko wewe kuwa na papariko, lalamika huko, paparika huko. Alisema Nabii Yaqubu alayhi salam, innama, hakika si vinginevyo, ashku bathi, nalalamika huzuni zangu, ila Allah, kwa Allah. Wakala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, na mtume akasema, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati. Ni anashtaki vile vile katika kuomba eh? Ni dua kubwa hiyo, Allahumma inni ashku quwwati, ashku Allahumma ilaika ashku, kwako wewe nashitakia, dha'fa quwwati, udhaifu wa nguvu zangu, sina nguvu mimi, ila akhirihi, mpaka mwisho wa dua hiyo. Tufikeni hapo inshallah. Tukuja kuondoka. Almaridhu yuktabu lahu ma kana ya'mal wa huwa sahihu. Naam.
Kidogo
Naam.
kwenye mambo ya itikafu na swala kidogo tu, umenuia kukaa itikafu, mfano siku zako 4 au 5 au 10, kwa hivyo ukaanza itikafu ndani ya msikiti fulani ukamalizia msikiti mwingine, hukumaliza kukaa. Je, inafaa?
Hiyo itakuwa ndio imekatika, kwa sababu mpaka umekaa muhajirina alafu ndio umetoka. Na tumesoma katika nguzo hapa zina katika mambo yenye kubatilisha kule kutoka pasi na nini shida. Kwa hiyo kitendo chako cha kutoka ndio imekatika pale. Kwa hiyo huwezi kufanya huku ukaenda ukamalizia kwingine, kwa sababu lazima utatoka, na ukitoka itakuwa yunafi almukth. Tumepita hiyo kwamba itakuwa imeondoka lile neno la kusema huyu kakaa msikitini, katoka. Kwa ukishakaa usitoke, ila utoke kwenye mambo ambayo la budda minhu. Wallahu a'lam. Na
Kunuia itikafu nikakae msikiti mathalan msikiti wa Maka, lakini wewe wajijua mwenyewe kwamba uwezo huna wa kusafiri kwenda kule, inakuwaje hukumu yake?
hukumu yake kwanza, unatakiwa usiweke nadhiri kwenye jambo ambalo huna uwezo nalo. La kwanza hilo. Tupo eh? Usiweke nadhiri kwenye jambo ambalo wewe na hilo jambo mbali mbali. Unasema mimi Mwenyezi Mungu, mimi ukinijalia mimi nikawa rais. Mimi hapa nikasema nikawa rais yani. Lazima nadhiri uweke kwenye mambo ambayo yako katika uwezo wako. Sasa ikitokea mtu ndo keshafanya, la yukallifu Allahu nafsa illa usaha, eh?
Hataingia kwa
Na
hataingia kwa
ndio hana uwezo. Mimi nimeweka nadhiri nikakae kule Masjid al-Haram, na uwezo wa kufika kule vipi? Sina. Basi utakaa msikiti mwingine madhali umeshindwa. La, madhali uwezekano upo, lazima uende ukatekeleze nadhiri yako kule. Lakini kabla hujaika nadhiri kama hizo, tumesema usiweke nadhiri usizoziweza. Wewe unakuja kusema mimi nikifanikiwa jambo langu nitatoa sadaka milioni 100. Wewe shilingi 10,000 hujaipata hapo. Sio atakajitia balani kusudi.
Na swala lingine kwamba hii subira tunazungumza kwa mfano waumwa sasa, ukamng'ang'ania Mwenyezi Mungu kwa kumwomba kwamba akuponyeshe, je, inakuwa pale unakuwa umekosa subira au inakuwa?
Hii tumepita hapa shekhe, tunasema kwamba inafaa kupaparika kwa nani? Kwa Mola wako. Ndio mwisho ikasoma istishhadi ya aya Nabii Yakubu anasema inni ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi malalamiko yangu huzuni zangu zote napeleka kwa nani? Sio kwenu. Wallahu a'lam. Na
Swali langu liko kwenye kifafa, dawa yake kwenye kifafa, dawa yake ipo inapatikana za kifafa.
kwenye kifafa na dawa zake wenye madaktari wanaojua kutibu wanatibia, dawa zipo. Watafute tu wanaojua kutibu basi wanatibu maradhi hayo. Na maradhi Mtume anasema hakuna maradhi ambayo hayana tiba. Ma anzala Allahu daa illa anzala fi shifa. Mtume anatuambia hajateremsha Allah gonjwa ila ameteremsha nini? Dawa yake. Utaniuza haukimwi dawa yake nini? Usizini. Au sio jamani? Ipo.
Mtu wa watu tabia kusingitia kichwa ndio tabia zao wala maumbile yao.
Hizo ni tabia. Hizo ni tabia, sio maumbile. Tayari? Ni tabia, sio kwamba kaumbwa vile. Wallahu a'lam. Naam.
Swali langu liko nje ya somo la leo.
Subra.
Swali langu liko nje ya somo la leo. Lakini kuna la leo liulizwe kwanza, alafu nikikosa nitakuuliza
Kawaida nje ya maudhui shekhi inakuwa
haturuhusu.
haturuhusu. Sasa je, inawezekana liko nje ya somo la leo lakini liko kwenye msomo huu huu, tutaruhusu. Linahusiana na mambo ya itikafu, linahusiana na magonjwa.
Mambo ya tohara.
Basi hilo shekhe itabidi uje uulize private.
Sababu utakuta kwa lazima jina lake kitabu.
Ataleta hilo tukishasali inshallah, inshallah kama utakuwa huko utauliza inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.